William Ruto ameendelea kutetea hatua yake ya kujenga kanisa katika Ikulu ya Nairobi, akibaini kuwa hatakubali kanisa la Ikulu lisalie katika hali mbaya ilhali majengo ya Ikulu yanaboreshwa. Akizungumza katika kaunti ya Embu, Rais Ruto amewakosoa wanaoukosoa ujenzi huo na kuweka wazi kuwa kanisa hilo litahudumia takriban familia 300 za wafanyikazi wa Ikulu. Rais amesisitiza kuwa hatumii fedha za serikali katika ujenzi huo ila fedha zake mwenyewe.
Huku hisia mbalimbali zikiendelea kuibuliwa kuhusu ujenzi wa kanisa katika Ikulu ya Nairobi unaoendelezwa na Rais William Ruto.
Tafadhali nawaomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House.
Rais Ruto ameendelea kutetea ujenzi huo akibaini kuwa hatakubali kuliwacha kanisa la Ikulu kusalia katika hali bovu ilhali ukarabati wa Ikulu unaendelezwa.
Mungu anauliza, nyinyi munaishi kwa manyumba mazuri, hata imewekwa mbao mzuri, alafu nyumba ya Mungu imeharibika. Hiyo swali nikiulizwa, nikienda nikipatana na Mungu, mnataka nijibu namna gani? Niseme ati mimi nilikuwa nakaa State House, nyumba ya mawe imejengwa vizuri, imewekwa tiles, na kanisa ya Mungu State House ni ya mabati? Nitapita hiyo mtihani kweli mbele ya Mungu?
Rais akibaini kuwa kanisa hilo linanuia kuhudumia takriban familia 300 za wafanyikazi wa Ikulu, huku akiwakosoa wanaoibua maswali kuhusu fedha zinazotumika katika ujenzi huo, akisisitiza kuwa hakuna pesa za serikali zitatumika.
Nachukia kanisa ya Mungu kwa sababu gani? Ile kanisa tunajenga pale, sijui hao watu wametoa wapi mabilioni. Kanisa tunajenga pale ni ya kutoshana na wale watoto wetu tuko nao pale, familia 300, tuko na Sunday school pale, na mimi sijaanzisha, nimekuta kanisa iko hapo.
Huku maandamano ya Sabasaba yakitarajiwa kufanyika hapo kesho, Rais Ruto ametoa wito kwa Wakenya kudumisha umoja, akiwakosoa wanaoeneza siasa za chuki na ukabila, akiwarai viongozi wa makanisa kuendelea kuliombea taifa, hasa kutokana na vurugu ambazo zimeendelea kushuhudiwa.
Viongozi wa dini na viongozi wa Kristo na wale wengine wote tushirikiane na tuombee taifa letu ili pepo mbaya ambayo inasababisha furugu, mali kuharibika, michafuko, fujo, hiyo pepo ishindwe katika taifa letu la Kenya. We want a peaceful nation.
Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku akitupilia mbali tetesi kuwa wafanyikazi wa umma hawatahitajika kuwa kazini kutokana na maandamano hayo, akibaini kuwa huduma za serikali hazitasitishwa kwa sababu ya maandamano.
Tomorrow, Monday, is not a public holiday. We are expected across the Republic of Kenya to be in our offices, in all the regional offices, in all the sub-county offices in the Republic of Kenya. In Nairobi, we are expected to report to work as per the Human Resource Policies and Procedures Manual of Public Service 2016 tells us. Ofisi ni saa 2. Kufunga ni 5 p.m.
James Mwangi, Undugu TV.